Jijini Dar es Salaam, moja ya maeneo ambayo huwa yanapilika nyingi za msimu wa sikukuu ni eneo la Kariakoo, na hivi sasa moja kwa moja tunaungana na Jamal Hashim akiwa katika maeneo hayo. Jamal, bila shaka unatupata vyema, tueleze ambacho unakishuhudia kuelekea katika sikukuu na tarehe zikiwa zimeshawadia tayari. Jamal Hashim, kama unatupata kutoka Kariakoo.
Asante sana Raymond Nyamuhula. Na hapa ni Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama unavyojua hali ya Kariakoo ni pilika pilika za watu kuangalia kwa namna gani wanaweza wakapata kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Krismasi ambayo inatarajiwa kufanyika kesho. Waumini wa dini ya Kikristo wataungana na waumini wengine duniani kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu hiyo ya sikukuu ya Christmas. Kama nilivyokuambia, angalia nyuma yangu ni maua kwa ajili ya sherehe hiyo. Watu wakipita hapa kuangalia nini watakachopata kwa ajili ya kusherekea na kupamba sikukuu hiyo ya Christmas. Kama unavyojua sikukuu hiyo inapambwa na maua ama miti ya Christmas. Na haya ni miongoni mwa maua ambayo yakiwa hapa yakiuzwa, wateja wakipita wakinunua kwa ajili ya kupamba sikukuu hiyo. Vitu tumeambiwa vimepanda kiasi fulani, lakini bado watu wanapita kununua. Niko na mmoja ya watu ambao ni maarufu sana hapa Kariakoo, yeye atatueleza kulikoni biashara zinaendaje hivi sasa katika soko la Kariakoo. Jitambulishe jina lako alafu waambie Watanzania.
Mimi naitwa Steven Lusinde. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Kariakoo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo Tanzania. Biashara iko vizuri, iko wastani kwa sababu watu asilimia 90 sasa hivi wanapeleka watoto shule. Lakini nafikiri kwenye sikukuu watu pia wamechangamka, wananunua, biashara sio mbaya sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba mambo sio mabaya. Nafikiri kesho tutasherehekea vizuri sikukuu kwa amani na upendo, na naamini hata eneo la Kariakoo kupitia sisi wa machinga liko salama, wizi hakuna. Kwa hiyo watu wanafanya shopping salama na wanaondoka Kariakoo salama.
Kwa kiasi gani bidhaa zimepanda kwa mwaka huu?
Bidhaa zimepanda kwa sababu hasa watu ambao huwaga wanaleta maua mwaka huu hawajaleta sana maua. Kwa hiyo walioleta ni wawili watatu. Kwa hiyo kidogo biashara zipo juu sana. Kwa hiyo hata wanunuzi kidogo wanapata shida, lakini bidhaa zipo juu. Lakini tunashukuru wamenunua nunua kidogo hizi biashara hapa Kariakoo.